Bwana, kutoka kwenye studio za YouTube channel ya Nyundo TV upo live kabisa kuelekea kwenye mchezo wa kesho, mchezo wa marudiano kati ya Simba dhidi ya Wydad Casablanca. Nikasema nikutafute Lugano Israeli, moja kati ya vijana ama moja kati ya wachambuzi kutoka pale EFM ambao wanafanya vizuri kwa sasa. Tuambie kwa ujumla unahisi kwamba kipi ambacho kitakwenda kutokea siku ya kesho? Karibu.
Kwa kesho nadhani ni wakati ambapo Simba Sports Club wanayo nafasi kubwa ya kuonyesha kwamba wao ni timu kubwa kwa jinsi ambavyo wamejipambanua kwenye soka Tanzania, timu namba 7 kwa ubora Afrika. Kwa hiyo ni kitu kikubwa ambacho Simba atakwenda kuionyesha Tanzania na Afrika ni kwenda kushinda mchezo dhidi ya Wydad Casablanca. Utakuwa unakumbuka mchezo ambao ulikutanisha Simba na Wydad Casablanca pale Marrakesh, Morocco. Simba walikubali kupigwa goli moja dakika za mwishoni kabisa, na huku Simba akiwa ameonyesha mchezo mzuri sana kiasi cha kwamba hata mashabiki wa Simba walikuwa wameridhika na kile kiwango ambacho Simba walikuwa wamekionyesha. Kulikuwa na malalamiko mengi sana. Sasa mpaka dakika hii hata mashabiki wa kubwa sana ya kuiona Simba ambayo ilifungwa lakini ilicheza mchezo mzuri sana ukiwa ugenini. Kwa hiyo mchezo wa nyumbani, na ukiliangalia kundi la Simba ambalo lipo sasa hivi kwenye mchezo wa nyumbani, Simba wana kila sababu ya kuibuka na ushindi, lakini sio kwa urahisi ambavyo watu wanaweza kauchukulia, kwa sababu ya timu ambayo Simba anaweza kukutana nayo inaitwa Wydad Athletic Casablanca, ni moja kati ya klabu kubwa sana Afrika. Kwa hiyo sio kiwepesi. Endapo kama Simba watakuwa wamejipanga vizuri, kuna namna ambavyo mashabiki wadau wanategemea kuona Simba inaenda kuongoza, kwa maana kujitengenezea mazingira mazuri kwenye kundi. Kumbuka kundi, ukiangalia timu kama timu yenyewe kama tuseme kuna timu ya Botswana
Medeama.
na hapana, timu ya Botswana Galaxy
Galaxy.
ya Botswana, lakini pia na
John Galaxy.
ya Jwaneng Galaxy ya Botswana ambayo ina pointi 4, lakini pia kuna timu ya Ivory Coast pia ina pointi 4. Ukija na Simba yenyewe ambayo sasa ndio iko mkiani, ukiachana na pointi 3 ambazo Wydad Casablanca wanazo. Kwa hiyo ukiangalia Simba wana nafasi timu ambayo ina pointi 7 ni ile Ivory Coast ambayo ina pointi 7. Yes. Kwa hiyo timu nikikumbuka nitakwambia inaitwa jina limempotea kidogo, lakini ukiangalia kundi jinsi lilivyo unaona Simba inatakiwa ifanye kazi ya ziada sana, kama ambavyo Wydad Casablanca wanaenda kupambana kuona nao wanafikia kwenye hatua hiyo ya robo fainali, kwa sababu ni timu kubwa, itakuwa ni aibu kubwa sana Wydad Casablanca isifike kwenye hatua. Kwa hiyo Simba wana jukumu la kuweza kufanya. Jukumu lenyewe ninavyozungumza ni kwamba uwanja wao wa nyumbani kwa Mkapa, namna gani ya kufanyika ni vijana kujituma zaidi ya vile ambavyo walifanya katika mchezo uliopita, waweze kuona wako nyumbani. Lakini pia wakati wachezaji wakijituma, pia kuna mashabiki ambao wao pia wana jukumu la kuwasapoti wachezaji ambao watakuwepo uwanjani. Ni mashabiki wengi wa Kitanzania huwa wanaenda kuangalia mpira, sio kwenda kushangilia au kuleta motisha kwa wachezaji. Wengi wanashuhudia, wanaenda kwenye matukio, labda Simba wakifunga ndio utakuta wanashangilia, alafu baadaye anapoa anatulia. Ukiangalia timu zingine zinaamsha amsha kama hao Waarabu, hawezi kuona kama Simba wanaweza kawasumbua kwa mashabiki zao. Sasa kikubwa mashabiki sio kwenda kuwafanya Wydad Casablanca washtuke sana kuwepo kwa mashabiki, ila kwa kuwafanya wachezaji wa Simba waone kuna watu wako jukwani wanatutazama, natakiwa tufanye jambo. Kwa hiyo wana kazi ya kufanya mashabiki kuwa motivate wachezaji, lakini pia wachezaji kujituma kuonyesha mashabiki kwamba sasa hivi Simba imerudi. Sio kirahisi. Na ukiangalia pale Wydad Casablanca kuna mabadiliko makubwa yamefanyika kwa benchi la ufundi.
Kuingia kwa kocha mpya ni sehemu ambapo sasa kunaenda kuamsha hari ya wachezaji. Utakuwa unajua tabia za wachezaji. Kuna wengine wanakuwa wako benchi ni wachezaji wazuri ila hawajapata tu nafasi, na kuna wengine ambao wanacheza nao wanakuwa wanazoea zile nafasi. Sasa anapokuja kocha mpya, zile hali zinaanza kubadilika sasa, kwamba huyu kocha sasa akanichukulia kama nikikosea nisije au nisipojituma asikaanza kuniweka benchi, ngoja nijitume nimuonyeshe ili niendelee kushikia hii nafasi. Kwa hiyo kuna kazi ambayo wachezaji wa Wydad Casablanca wataifanya kumuonyesha kocha mpya, kwa maana kocha ambaye anafahamika kama Fauzi Bezati, ambaye kiukweli ni kocha ambaye ana profile kubwa sana, ambalo bila shaka hata wachezaji wa kwa maana ya Wydad watakuwa wanaheshimu sana, kwa sababu pia ashawahi kuifundisha Wydad Casablanca. Kaifundisha takribani kama hii inakuwa kama ya mara ya tatu. Ndio kuifundisha Wydad Casablanca 2018 alishawahi kuifundisha Wydad Casablanca, 2019 aliifundisha, 2021 aliifundisha. Hii ni mara ya nne anaifundisha Wydad Casablanca. Lakini pia alishawahi kufundisha Raja Casablanca taifa ya Tunisia, alishawahi kufundisha timu ya taifa Libya kule, alishawahi kufundisha Wydad Casablanca kafundisha, hii ni mara ya nne. Kwa hiyo utakuwa unajua kwamba wanajua ubora wake ni kiasi gani, kocha huyu anaheshima kiasi gani pale Morocco anapoenda kufundisha timu ambayo imemshinda kocha wa zamani Ramzi Adel Ramzi wa Wydad Casablanca. Kwa hiyo wamempa mtu ambaye pia tabia ya soka la kaskazini analijua. Kwa hiyo Simba wana jukumu moja tu la kwenda kujituma zaidi ya vile ambavyo walifanya mara kwanza. Na Simba kocha Benchika amejitahidi sana kukibadilisha kikosi, lakini Simba kinachotegemewa sana sio kocha. Kocha ameshatoa mbinu zake za kwenda kukabiliana na wale wapinzani wao, lakini kitu ambacho kimebakia ni kwa wachezaji sasa kujituma kwa hali na mali kuleta matokeo uwanjani katika dimba la Mkapa.
Umesema kwamba kocha Benchika kidogo amejaribu kukiweka sawa kikosi cha Simba, na sasa hivi kama kumekuwa na mijadala mtaani, wapo ambao wanasema kwamba Simba kama imebadilika hivi, wengine wanasema kwamba Simba haijabadilika, ipo vile vile. Tukitazama mchezo wa kwanza Simba dhidi ya Wydad, Simba iliweza kupoteza kwa goli moja, lakini watu wanasema kwamba Simba imecheza vizuri. Lugano, wewe ni mmoja kati ya watu ambao unafahamu mpira mzuri wa nchini kwetu, unafahamu vilabu cha Simba, unafahamu na vilabu vingine. Hebu tuambie kwa nafasi yako, unaiona kwamba Simba imebadilika kiasi kwamba inaweza ikapata matokeo siku ya kesho?
Simba haijabadilika kwa maana ya wachezaji, wachezaji ni wale wale. Simba kilichobadilika ni motivation kutoka kwa kocha. Wachezaji wamekuwa na mikimbio, utakuwa na, kama mtu akisema Simba imebadilika, unarejea ule mchezo ambao ulichezwa pale Marrakesh, utakuwa unakumbuka wachezaji jinsi ambavyo waliweza kujituma. Ndio kipimo cha kwanza cha kuona Simba imebadilika. Lakini pia kuna mchezo mwingine ambao Simba amecheza na Kagera Sukari, utakuwa unakumbuka jinsi pia wachezaji walionekana pia kuimarika zaidi na kupeleka mashambulizi ambayo ilionekana ni tofauti na Simba ambayo ilikuwa inacheza kipindi cha nyuma. Kwa hiyo tunaposema Simba imebadilika, mabadiliko ya uwanjani, kuwepo kwa kocha Benchika mwenye profile kubwa, kila mchezaji ameona ana jukumu sasa la kujituma ili kulinda nafasi zake. Lakini pia hata mfumo ambao mwalimu amejaribu kuutumia umekliki kwa wachezaji. Sema tu kwa upande wa Simba kuna baadhi ya wachezaji muhimu ambao wataenda kukosekana, ambao walikuwa na wana mchango mkubwa kuisaidia Simba. Unapoiona Simba iko na mtu kama Saido Ntibazonkiza ambaye alikuwa na mikimbio. Ntibazonkiza kwa uzoefu wake na uchezaji wake una madhara makubwa sana kwa wapinzani. Mipira kutengwa, mikimbio yake kuingia kwenye 18 imekuwa na changamoto nyingi kwa wapinzani.